Hello, tunaendelea na ule mfululizo wetu wa audio chache kumuhusu Esau, na sasa tulitazame jambo la pili lililopelekea yeye kupoteza haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Na jambo la pili lenyewe ni dharau. Dharau. Alidharau nini? Alikuwa na dharau juu ya nini? Huyu ambaye ni Esau. Huyu Esau alikuwa na dharau juu ya haki ya mzaliwa wa kwanza. Alidharau. Na ni vile ambavyo hata sisi wanadamu tunavyoweza kuendelea kuwa na dharau, hatujipi heshima, tunajiona ya kwamba hatufai, hatustahili mahali popote. Ni jambo ambalo linaweza ikapelekea Mungu akaona sasa ni haki kukutoa kwenye nafasi yako. Unaweza kuwa ni mfanyabiashara lakini ukawa unajidharau, unakuwa unajiona kwamba hapo unapofanyia biashara yamkini watu hawakupendi, hawakutaki. Unajidharau, haujiheshimu, haujitaki, haujipendi. Unaweza kuwa ni mchungaji lakini sasa haujikubali, haujiheshimu, haujiweki kwenye position ambayo sasa itakufanya kila mmoja ajue kabisa kwamba hakika huyu ni mchungaji. Unajidharau. Ndivyo ambavyo alipoteza haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Lazima tujiheshimu. Kama wewe ni mchungaji, lazima ujiheshimu kwamba wewe ni mchungaji. Kuna baadhi ya matendo au maneno ambayo hutakiwi kuyaongea. Tujiheshimu kama watu waliookoka. Kuna baadhi ya vitendo, kuna baadhi ya mwenendo ambao sisi hatutakiwi kufanya ili kwamba kulinda ile heshima. Tusijidharau, tulinde heshima ya kuwa sisi tumeokoka. Tulinde heshima hiyo. Sasa angalia hapa, Biblia inasema kabisa wazi kwamba Esau yeye aliidharau ile haki ya mzaliwa wa kwanza. Sikiliza kitabu cha Mwanzo sura ya 25 hiyo hiyo, alafu tukianzia mstari wa 29 itapendeza zaidi. Biblia inasema hivi: Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani. Kumbuka yeye ni mwindaji, na kimsingi kwa tabia yake ya kuwinda Isaka alimpenda, na alimpenda kwa sababu alikula mawindo yake. Alikula mawindo yake. Lakini Rebeka akampenda Yakobo kutokana na utulivu na upole wa Yakobo wa kubaki nyumbani. Nadhani ilikuwa hivyo. Ndivyo Biblia inavyotuambia kwenye mstari ule wa 28, kitabu cha Mwanzo 25 28 anasema hivi: basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake. Maana yake Esau alijitegemea kwa habari ya chakula. Lakini anasema hivi, na Rebeka akampenda Yakobo. Sababu ya kumpenda Yakobo maana yake hapa hawajaiweka, lakini kimsingi kwa muonekano ni kwa sababu Yakobo alikuwa kaka wa nyumbani. Anamsaidia mama mambo ya jikoni, anafanya hivi, vitu kama hivyo. Lakini Esau yeye alikuwa anatembea sana kuwinda, kutafuta, mambo kama hayo. Sasa hapa mbele anasema hivi kwenye mstari wa 29 anasema hivi, Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani kwenye mizunguko yake, kwenye shughuli zake za uwindaji, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edom. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Kwa hiyo sababu ya pili ambayo ilimpelekea Esau kupoteza nafasi yake ni dharau. Dharau. Alijidhania kwamba atakufa kwa sababu ya njaa na nini, vitu kama hivyo. Na zaidi sana alidharau tu, aliona haina maana yoyote. Aliona haina maana yoyote. Ni vile ambavyo nimetangulia kusema kwamba vile yani sehemu ambapo umepewa na Mungu, iheshimu, ipende, ijali, itumikie sawa sawa na Mungu alivyokuagiza. Amekutuma kuwa mfanya biashara, pengine unafanya biashara ili uisapoti injili ya Mungu. Ipende hiyo biashara, itumikie kwa kweli yote, usifanye ubadhilifu wa aina yoyote. Mungu atakuinua kuanzia hapo, usidharau. Kwa hivyo kwa kudharau kwake ikapelekea kuharibu mustakabali mzima wa maisha yake, na akatajwa kuwa mtumwa sasa. Akatajwa kuwa mtumwa. Kwa nini uwe na dharau upoteze nafasi yako ya uchungaji? Kwa nini uwe na dharau upoteze nafasi zako hizo ulizopewa na Bwana? Heshimu, penda, weka bidii katika kazi ile ambayo Bwana amekuitia kuifanya. Na niseme tu kwamba kama unafanya kitu ambacho huna uhakika ya kwamba Mungu amekuitia hicho, hebu jaribu kukaa chini na Bwana, muulize. Siku zinazokuja nitakuja ni kuonyeshe baadhi ya kanuni, baadhi ya siri ndani ya Biblia, namna ambavyo Mungu anaweza akakusemesha, namna ambavyo Mungu anaweza akakuambia, akakuelekeza, mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda ndugu zangu, lakini zaidi sana tumtumikie Mungu katika kweli yote. Tuseme kweli yote na Mungu atatuwezesha, atatubariki sana. Nami nakuombea wewe msikilizaji, Mungu akubariki sana sana. Mungu akubariki, akuwezeshe. Hekima na busara kutoka mbinguni viwe juu yako. Tii neno la Mungu, watii wazazi wako na watu wengine pia, tii wachungaji wako na viongozi wako hapo kanisani kwenu, ili kwamba baraka za Mungu ziwe.